Kuelekea lango la Santiago Bernabeu.
Naam, mchezo wa fainali, mchezo umeanza mpaka hivi sasa ni 0-0, sio Bernabeu, sio Kaburi Moja. Hii ni KB Academy Cup na tutakuletea matangazo ni Sanga Media TZ, ukiwa na mimi mchambuzi wako Patrick Luma. Twende pamoja mpaka mwisho wa mchezo. Santiago Bernabeu ni wamevaa jezi nyeusi pamoja na mistari mekundu. Kaburi Moja wamevaa jezi za njano pamoja na mistari meusi. Piga maridadi kabisa pale.
Basi kama nilivyokuambia, anainuka pale anasema kwamba sijako tayari kwa mchezo. Nimekwambia msimu huu timu ambazo zilishiriki ni timu 24 ambazo ziligawa kwenye makundi takriban manne pia, kwa kufanya kila kundi liwe na timu almost 6 ambazo zilitoka mbili zikabaki timu 4 kwenye kila kundi, kufanya timu ziwe 16, tukapata 16 bora ambavyo tulichuana kupata timu nyingine 8, amini robo finali, tukapata timu 4 nusu finali, na leo tumepata timu mbili zinazowania pesa taslimu milioni 1. Tu kule pale nani anamkatalia pale fullback, anaambia Rito njoo tena kesho. Basi mchezo huu ulitanguliwa na mchezo wa kuwania nafasi ya tatu kati ya vijana wa Kinyamwezi FC, watoto wa nyumbani, na vijana wa Royal FC ambao umetamatika kwa vijana wa Kinyamwezi FC kushinda ama kuibuka washindi wakishinda kwa magoli 2-1. Magoli 2-1 iliyofanya vijana wa Kinyamwezi FC kushika nafasi ya tatu, ambao wao baadaye kwenye nafasi ile ya kupewa na zawadi wakapata zawadi nzuri za jezi ambazo zimeandaliwa na wadhamini wetu KB Academy. Hawa wanatoa huduma, nakwambia wanatoa huduma ya elimu bora kabisa, huduma wanafanya biashara, wanatoa huduma ya elimu bora kabisa. Mpira wa kutenga kuelekea lango la Santiago Bernabeu pale, anapiga tayari kiungo yule, anaangalia pale, anakataa Lito kawaida. Bado tena vijana wa Kaburi Moja kwenye miliki, akata defender pale, wale kiungo yule wa Kaburi Moja kwenye miliki, piga pasi kwa kiungo wake wa chini, wanagonga. Mwamuzi anasema tayari ulishajenga kibanda, tayari ulishajenga kibanda. Pia ni offside, tutautenga pale kuelekea lango la Kaburi Moja. Nimekwambia mchezo huu una hadhi ya fainali kwa sababu wachezaji ambao wameonekana leo wana hadhi ya mchezo wa fainali. Wanaume 22 wao wanagombania pesa taslimu milioni 1. Milioni 1. Miliki pale kwa miliki pale kiungo mpira huo anasema njoo leo. Anakataa pale. Mwamuzi anasema amefanyia madhambi kiungo yule, tutautenga hapa kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Masamba toka juu kule, defender yule ana left kwa kichwa defender. Wakati fullback pale anakataa tena wale. Anakataa fullback ya mpira nafasi ya tatu. Kikata ndani anakataa defender. Kiungo Matichi kwenye anaangalia na wapi? Towering midfielder wewe. Kiungo wa mpira kabisa, kiungo wa Meseta. Malango Gumba kule. Alisema kumpa kizunguzungu Silva. Sasa kwenye miliki piga pasi, anakataa defender. Piga pasi ile. Golikipa anasema dhamana hii. Golikipa pale anakataa kule juu. Kabisa anakataa mlango wa defender huyo. Imegonga kwenye miliki kwenye kiungo wake. Pasi na fullback wake. Pasi ya mpira hiyo. Kiungo mpira kwenye miliki anaangalia weke wapi. Anazunguka pale, piga pasi kule. Fullback wake mpira kwa kutoka kukarusha kuelekea lango la Kaburi Moja. Basi niwaambie ambao bado mko majumbani, sogea hapa upate burudani ya kuanzia mwaka huu. Tunaanza mwaka kibabe kabisa, lakini tunaenda kumalizia burudani pale kwenye ukumbi wa Kebe kabisa. Nilikwambia Mwenyezi Mungu atupe sisi wakazi wa Kinyamwezi. Tunatoa burudani hizi bora kabisa. Kaka mkuu wa Santiago Bernabeu, kiungo wa Meseta Techi amefanyiwa madhambi pale. Mwamuzi anatoa maelekezo yake, tena nimemaliza. Nimekupa table warning, nimemaliza. Baadaye nitakuboa. Utaingia kwenye kumbukumbu zangu za kitabu changu. Malezi kwenye setup pale, anaangalia aweke wapi. Anasema na Wisto. Tayari ameamua mpira upigwe pale, malezi ya mpiga mpigo ule. Kwenye miliki anakataa pale Sido. Gombo kwenye miliki anadirisha anakataa.
Midfielder wakati na kule Malezi Sido kwenye miliki, piga tena pasi
Wacho huo wacho.
Sido na kama uamsho ule wanakataa tena vijana wa kwenye miliki, piga chenga ile striker kutoka Kaburi Moja Stefan Rasta
Ule amini maneno yako vipi bwana?
kile walikipa anasema hii haijanishughulisha, hii imenilaza tu, lakini sio kali kivile. Piga juu kule na ukata Fuda kuna kwenye miliki, piga chenga lita
Wapi wewe? Hapo
anasema wachezaji mnaongoongo, eti anasema
Tembo kijijini kwetu hatukutaki.
nimecheza cheupe tu, cheupe tu,
Tembo kijijini kwetu hatukutaki.
nimecheza boli.
Tembo kijijini kwetu hatumtaki.
Kongo anasema weka mpira pale Gunga, usiniibie, usiniibie kiingilio. Mimi nimepewa kazi ya kutafsiri sheria 17 za boli.
Muda wote
Kapata na Voltali midfielder kwenye miliki wake, piga pasi tena sukuma juu kule, anakwenda anakataa Gunga kwenye miliki, piga pasi tena pale, aya. Anasema striker la boli amechezewa lafu. Amechezewa lafu pale. Tuweke chini pale, tuelekeze kwenye lango la Kaburi Moja.
Mganga unamuona kama wani huyo hapo.
Tuelekeze. Sasa na seti mpira vizuri pale tayari. Kamepiga yeye, piga hivi kutemwa kuelekea lango la Kaburi Moja. Mwamuzi anaruhusu kule. Piga pale.
Hapa madua tu.
Golikipa kwenye wilaya yake anasema hii ya timu kubwa hii. Hii ya mama hii. Sukuma juu kule golikipa. Tata anakataa pale defender mwanangu Idi Kitesa anaangalia weke wapi, anaiamsha juu kule. Kataa Bungabani mtaalamu. Bongo anaangalia weke wapi, anakataa kule juu, anakataa tena. Idi Kitesa defender wa nchi. Pia nafasi pale mwana Isido. Angalia pale anaangalia tena pale striker lile.
sasa Tembo mwambie Tembo ongee.
Striker la boli kwa maana Iboni nani?
Tembo ongea sasa.
Anaangalia tena chenga kwanza.
Tembo ongea, Tembo ongea.
Bado anasema ulijenga kibanda striker. Ulijenga kibanda.
Tembo ongee. Hao watu wa kazi.
Ulijenga kibanda. Nikwambia sio usanii, mdhamini madhubuti kabisa kutoka KB Academy. Wapo na sisi takriban miaka 10 na kuendelea, yani miaka 10 na yani. Wapo na sisi hawajawahi kutuacha, wanatupa nafasi vijana kuonyesha ambacho nini tunacho kwenye sekta nzima ya michezo. Wapo na sisi hawajawahi kutuacha. Piga tena pasi pale kwenye miliki striker. Onge anacheza na shilingi chooni. Striker anacheza na shilingi chooni. Striker huyu wa Santiago Bernabeu anacheza na shilingi chooni, lakini inakuwa ni kona, inakuwa ni kona.
Alalamika nini kwa anacheza peke yake wewe? Alikuwa jiseti pale ili achie. Sababu achezi peke yake.
Basi tupo, nilikwambia tupo na viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali. Kaka yetu Rashid Kiwese maarufu kama Chidi naye yuko hapa. Huyu ni afisa mipango. Ukisikia afisa mipango nadhani umeelewa anamaanisha nini. Afisa mipango. Afisa mipango miji. Kwenye miliki pale vijana wa Kaburi Moja anakataa anamaliza anakosea. Winga yule. Kuingiza kwanza, anakataa anakataa pale. Midfielder wa Santiago Bernabeu. Anakataa pale. Na mpira ni wa kurusha kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Nilikwambia mchezo una rangi ya 32 kwa sababu wachezaji ambao wamewaifu leo au wameokoa leo ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza mchezo wa fainali. Wanaume hao 22 wanagombania milioni, sio mchezo. Kupata milioni sio mchezo. Hata muhindi akupe hivi hivi. Wale wanasema madhambi yalifanyika pale na mpira utarushwa. Mpira utarushwa kuelekea lango la Kaburi Moja. Naona wahamasishaji ama waandamizi kutoka kila timu wako hai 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 hai.
Unajua zawadi sio mchezo. Milioni 1 taslimu sio mchezo. Watu wako bye bye kweli kweli. Hata kiungo pale Mata Jitawa ni midfielder. Sasa usinishike, mimi ni Mpemba. Mimi ni Mpemba. Hatushikani. Cheza boli. Angalia pale. Defender anamwambia niachie mimi. Niachie mimi. Anaangalia kapo tena kule juu defender. Mwanangu Licho. Fullback anasema hii na inywa na iamsha. Ameiba pale. Kutoka kwanza piga pia pili. Piga pasi kwa fullback ya mpira huko kutoka kwanza huo. Anakuwa nzuri kabisa. Kanaka kidonge kukata kidonge. Kweli nzuri kabisa kwa sababu wanaume wako hapa jioni ya leo. Golikipa anaangalia aweke wapi. Anasukuma kule juu, songe twende juu huko. Mara moja kwa juu. Kuna miliki kiungo tunapiga pasi kwa Sidi. Sisi tunapiga pasi kwa winga wake Maarufu Kaganga. Unaangalia pale anamwambia hii haitachukua kirahisi. Nilikwambia mwanzo kabisa hizi jezi ambazo timu hizi zimevaa kwenye mchezo huu zimetoka rasmi, zimegawiwa rasmi kwa ajili ya mchezo madhubuti kabisa. Mchezo huu ukisoma jezi ni KB Academy, yaani wametoa jezi kwa ajili ya michuano hii. Ninakwambia kabisa wadhamini wa michuano hii wako salama kabisa, hawana ndandanda, hawana dhambi, hawana maadui, na wakifa hawaozi na wakioza hawanuki.
Japo amesha kugonga tu.
Pia ni kona pale inaangaliwa pale na mwanangu Abdalla Mtolo analalama kwa kabisa, anasema sielewi, mishipa ya kichwa imemsimama,
Pigiwa simu na JSM ukisubiri kwenye milioni 50.
mishipa ya kichwa imemsimama, anasema mimi sielewi.
Kuwasafishia watu njia. Pambana na hali yako.
Niliwaambia leo usalama ni 100% kwa sababu viongozi waandamizi watakuwa hapa, viongozi waandamizi watakuwa hapa, hivyo basi usalama ni 100%.
Unatokea mkoani. Ndio maana wewe nyumbani kwako unafungwa goli dakika ya mwisho. Watu wachomoa moja moja.
Mchezo wa kiume sana leo, fainali imechangamka. Na niombe watu ama mashabiki ama wahamasishaji ambao wapo kwa karibu na magoli wasogee sehemu za kukaa kwa ajili ya kuhamasisha au kuelekeza tulishaonyesha mwanzo. Hivyo basi sogea kwenye magoli. Kwenye magoli sio sehemu salama kwa ajili ya kukaa. Utafanya timu yako ingie mashakani au matatani. Sogea kwenye magoli.
Yule mpaka lazima vuvuzela
Upande wa magoli pasiwe na mtu kabisa huko. Inakuwa moja pale golikipa anaikamata, anaisukuma juu kwa striker, anapiga mtoto. Mwamuzi anasema amechezewa madhambi huyo.
Yaani pale
Amechezewa madhambi, naomba mpira wangu hapo. Naomba cheupe hapa. Naomba cheupe hapa.
refa unaona kweli lakini? Eh?
Mwanetu Nyati, sogea kwenye goli. Nyati sogea kwenye goli. Tuna nafasi wanaitengeneza pale vijana wa Santiago Bernabeu, nafasi ile. Weka juu kwa anakataa defender. Tuweke waliti wa kichwa. Kwa winga huku, winga kupepecha. Winga kupepecha, anaangalia kupepechea wapi? Anaingia pale nafasi ya pale, anakataa defender.
Iman Chila anakataa, piga pasi ni salama ile. Anasogeza kule juu, anakataa mwanangu kitisa pale. Anasema piga. Rusha mpira huo. Sitoi nafasi rahisi kiasi hicho. Anaangalia mpira wake wapi, tunapiga pasi tena kule. Weka ndani kule anakataa. Mwamuzi anasema mpira ni goal kick. Kutenga mpira upigwe kwenye kuelekea lango la Kaburi Moja. Basi kama ndio kwanza umefika, waliovalia jezi ya manjano ni ndugu zetu kutoka Kaburi Moja pale, lakini ambao wamevalia jezi nyeusi kwenye tuta nyekundu ni ndugu zetu Santiago Bernabeu. Lakini nilikwambia leo kutakuwa na mgeni ama wageni ama viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, na wanazidi kumiminika hapa, wanazidi kumiminika viongozi mbalimbali hapa. Hivyo basi nikuhakikishia usalama ni 100% kabisa. Huu ni mtoko rasmi kabisa ambao tumepatiwa wana Kinyamwezi, na tukitoka hapa tukutane pale Kibi, ukumbi wa Kibi pale kuendelea kula bata. Sasa mwetu Maniga wote watano yuko hapa, naye pia ni afisa mipango, afisa mipango kabisa, afisa mipango miji. Mpira kutenga pale katikati ya uwanja, defender anafanyia setup nzuri kabisa pale, anaangalia nitaweka wapi, anasogeza kule juu, anakataa mwanangu Bruno kwenye miliki pale, katika batu ile kwenye miliki vijana wa Kaburi Moja, piga pasi nzuri kabisa ile, tayari anashambulia pale, shambulia space ile. Nilimwambia timu gani pia kazi ya kucheza fainali, basi tunajua kabisa ni hizi timu ambazo zilikuwa zina hali ya upambanaji na kutafuta ambacho wanakitafuta leo hapa. Kila mtu ameweka mkono kwenye 500,000, bado 500,000 nyingine. Kila mtu tayari ana 500,000, bado 500,000 nyingine, kwa sababu mshindi atapata milioni 1, lakini nafasi ya pili ni 500,000 taslim. Hivyo basi kila mtu hapa ana nafasi ya kutoka na zawadi. Kila mtu ana 500,000, bado na 500,000. Shida ya miti. Nafanyiwa madhambi yule. Safi kabisa, nilikwambia sisi hapa usalama ni 100%. Natumai OCD
Hapo yupo wapi? Hapo, okay. Hapo.
Wanapata uongozi wa kwanza vijana wa Santiago Bernabeu, wanapata uongozi na kipindi hiki cha kwanza, wanaandika bao la kwanza vijana wa Santiago Bernabeu wanaandika bao la kwanza na kuwafanya lango pale na tayari defender anasema anasogeza juu kutoka tenzi, nafasi ya kusawazisha, anakataa defender pale, anaita kichwa punda, aliwahi anapiga ruke, piga pasi tena pale, anaangalia pale, anampa Sifa, anajaribu kuelekea lango la Santiago Bernabeu.
Yule kipa kanafanya nini?
Nilikwambia mwanzo tayari mheshimiwa OCD kutoka kituo cha yuko hapa,
Hivyo hivyo asitembee. Mkaba asitembee huyo. Anasumbua.
yupo tuko salama salimini. Tunashuhudia mchezo wa fainali kati ya vijana
Fulubeki, hivyo hivyo. Asitembee. Unamsumbua hivyo hivyo.
Hamna, huyu ana mwendo huyu.
Santiago Bernabeu na Kaburi Moja, ambao
Hivyo hivyo, hakuna naye asitembee huyo.
Huyu Fuadi ana mwendo.
Santiago Bernabeu yupo tayari mbele kwa uongozi wa goli moja kwa nunge.
Yaani yule yaani alipaswa
Wanange mpira kusa kuelekea lango la Santiago Bernabeu, tena pale nafasi ya Kalulu anapiga kile pasi pale,
au yeye mwenyewe labda tuseme ingekuwa na uwezo.
Anafaa Sidi kuna nafasi salama kabisa ya kiungo wake, kiungo anaangalia apige wapi, anasema naomba mpira urushe. Mwamuzi anasema naomba mpira urushe, tayari msarusha yule anakataa tena mwanangu kiungo boli yule. Lita anaangalia weka wapi, weka juu. Basi weka goli. Mpira mkono pale pale, anakataa tena mwanangu kiungo. Anakataa pale kiungo. Nilikwambia mwanzo, ndugu zetu ambao wanafanya media coverage ni Sanga Media kutoka hapa hapa Kinyamwezi. Wao wana chaneli yao ya YouTube pale, na mchezo huu utakuwa live kabisa. Hivyo basi kama utapata nafasi ya kuangalia pale, nenda pale YouTube, andika Sanga Media TV, utakutana na matukio mbalimbali ambayo yametokea mahali hapa. Anakataa golikipa pale, piga ngumi, anakataa maalizi. Fullback ya boli. Mwamuzi anasema mpira uruhusu kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Golikipa Hassan Mpata Mushke, naomba msaada tafadhali. Na mwamuzi yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuangalia usalama wa afya yake. Basi nikukumbushe tu mwaka huu tulikuwa na timu takriban 26, I mean takriban 24 ambazo zilishindwa mpaka kupata bahati kubaki sehemu mbili ambazo leo zinawania fedha taslimu takriban milioni 1, na zawadi hizi zinatolewa bila matatizo, yaani bila wasiwasi, kila mtu anapata zawadi yake, kwa sababu haya ni mashindano rasmi kabisa ambayo yanatambuliwa na chama cha mpira cha mkoa DRFA. Wanayatambua mashindano haya kisheria kabisa, na tuna baraka zote kutoka kila taasisi za kiserikali. Hivyo basi tuko salama kabisa. Basi golikipa anapata huduma pale tayari, na mwamuzi anasema mpira urushwe. Tayari vijana wa Kaburi Moja. Mwamuzi anasemaje pale? Amefanyiwa madhambi. Anasema alihusika mpira mwanzo ule utengwe kuelekea lango la Umba kaka yetu Umba. Sawa.
Sasa wewe huku refa ndio unachambua.
Wanaume 22 hawa wako fiti kabisa kwa ajili ya kuwania fedha taslimu milioni 1 za Kitanzania ambazo zinatolewa na mkurugenzi wa KB Academy, baba yetu kabisa huyo, rafiki yetu na mpenda michezo na mpenda maendeleo, yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hii fainali rasmi kabisa. Tayari kuna mchezaji kisha akanyaga pale na ameingia kwenye mtego ama kumbukumbu za mwamuzi wetu maridadi kabisa. Anasema mpira upigwe kuelekea lango la Kaburi Moja, golikipa tayari anapiga ule. Akajua huduma gani, anakataa pale, anakataa pale, fullback ya mpira tayari kiungo fika pale. Anaenda pale, bado anakataa pale kweli kweli. Sema mpira ule unakwenda tukautenge upigwe kuelekea lango la Kaburi Moja.
Piga chuma hicho.
Mwamuzi anasema njoo, njoo, endelea kuona nje, njoo.
Ipige sasa. Gani?
Tayari ametoka pale tayari.
Yule hata yule atampata nyekundu.
Anasema anasemaje?
Yule. Yule yule kuna nyekundu hapo.
Waamuzi wasaidizi wa kama nimekueleza wanakuwa zamani wakisimamia na kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Naomba uheshimu maamuzi yangu na kipenga changu.
Na bado kibaya wanaogopa sana kila ukifika mpira yake.
Naomba uheshimu maamuzi yangu na kipenga changu, la sivyo utaikosa timu yako na utaingia makosani.
Pale nani piga nani? Jobati kitu pale.
Wewe shika lake.
Nilikwambia mwanzo mpira ni wa pigo huru, pigo huru, ni pigo huru kuelekea lango la Kaburi Moja.
Wangekuwa wale wengine wale wa dampo wale wengine. Sasa kishaumana.
Nilikwambia hakikisha kama unashabikia mpira, unashangilia mpira, shangilia kwa usalama na furaha yako isizidi mipaka.
Hamna defender. Timu zenyewe zote si za hapa hapa hizo. Timu yenyewe zote za hapa hapa hizo.
Bado wanakuwa kama wale wa Kenya jana, dakika 15 wapishana, tunataka kutoka uwanjani.
Furaha yako isizidi mipaka, maana utaingia mashakani, utaingia matatani.
Kenya na Tanzania.
Tanzania.
Watu ambao tayari kwa ajili ya kuangalia usalama wako hapa.
Kenya nyekundu hataki kutoka uwanjani. Kwa moja.
Hivyo basi hakikisha hauvunji utaratibu, hauvunji amani.
Pigana refa na mchezaji. Na mchezaji jana. Timu ya Kenya.
Anakwambia huu ni mtego, huu ni mtego.
Ile ya jana hiyo. Alafu ngumi zikapangwa na refa na nini na mchezaji.
Na Kinyamwezi ndio basi wanafamilia, wajasiriamali.
Live kwa TV.
Ni kona ile, anasema piga kona, piga kona. Nakwambia huu ni mchezo
Kipiga kidogo ilikuwa anaikuta kwenye kamba.
Kinyamwezi. Hivyo basi tuna wajasiriamali, wanavikoba, wanaasa wako hapa, wasimamia kocha anaweza anasema mpira utenda hapo, ni goal kick hiyo, itapigwa kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Alishika pale anakataa, defender la nchi hiyo anamsukuma, anasema weka chini, twende kwao. Dini chacha pale, anaweka pale, anaondoka, anasema tayari Saga Rasta ulijenga kibanda, ulijenga kibanda. Nikwambia tu miongoni mwa viongozi ambao wako hapa tunaye mdau nambari moja kabisa ambaye amejitoa kimasomaso kwenye michuano hii. Yeye alikuwa anasapoti timu mbili, alikuwa anasapoti timu mbili kwa wakati mmoja, ndugu yetu kabisa Seba yuko hapa naye alikuwa anahakikisha KB Academy inafanya kazi, lakini Kinyamwezi FC pia inapata matokeo.
Ngoja atoke hapa.
Uzalendo wa hali ya juu.
Umesikia?
Anachotokea mpira angalia yuko wapi, anapiga pasi tena ile. Mwanangu Mchina yeye anamchina na control pale, anapiga pasi kwa namba 6. Taifa ya kwanza pale, anaangalia anamwekea wapi. Angalia kule. Anakataa tena pale. Charlie Melefuta kwenye miliki. Fanya madhambi tena pale, piga tena pasi. Licho kwenye miliki. Licho kwenye miliki. Anasema yeye anasema mpira uso kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Anaangalia kiungo wake wapi, Charlie Melefuta kafinga pale. Kwa tena pasi kiungo kwa chini kwa Mlongima. Kipisa anakataa pale. Huyu defender Kipisa anakaba kama anakuua. Anakukaba kama anakuua. Mpira wa kutenga pigo huu lile kuelekea lango la Santiago Bernabeu. Naima mchina mpata yuko kupiga mpira wewe anapiga tena. Juu juu huku. Au left window kaenda. Nafasi tatu ile. Midfielder anakataa tena mwanangu gani pale. Licha kwenye mpira. Anafanyiwa madhambi. Anafanyiwa madhambi. Ilkai Gumbo anasema nipe mpira wangu hapa. Nipe mpira wangu hapa. Mchezo umechangamka sana. Finali imechangamka. Wanaume 22 wako hapa kuwania ama kugombea fedha taslimu milioni 1 euro ambayo inaenda kutolewa leo leo bila mushkili yoyote kabisa. Piga kona pale, wanapiga vijana wa Kaburi Moja. Anapiga mtaalamu yule kwenye control defender yule anasemaje? Anasema hii ni foul. Wachezaji waongo sana, wachezaji waongo sana. Siale pale kuna maneno ya hapa na pale.
Mchezo wa fainali wametamatisha mashindano ya KB Cup 2024 2025 ambayo yalianza miezi ya mwisho ya mwaka jana. Na leo tumepata baraka na bahati ya kwenda kutamatisha kwa fainali inayohusisha timu mbili hizi kati ya Santiago Bernabeu ikiwa nyumbani Kaburi Moja kabisa. Wanaume shida huwa anapambania milioni 1 taslimu hapa. Pigo lile mwamuzi anawaambiaje? Anaambia wewe soka sogea hapo. Mimi sina mchezo. Mimi sina mchezo. Pigo lile Petro anamwangalia pale. Pigo lile mpigaji anahesabu moja mbili tatu beki bora akataka pale. Moja moja. Wananchi wa Kaburi Moja. Wananchi wa Kaburi Moja wanasema hii haikuisha mpaka iishe. Mapema usiingie kiwanjani. Usiingie kiwanjani. Viongozi tafadhali dhibitini mashabiki wenu. Viongozi wadhibiti mashabiki wenu, wasivunje taratibu ili wasiingie timu kwenye mashaka na matata. Niliwaambia na tayari